Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma ba'da hamdillahi alladhi wa'ada fawafa wa aw'ada fa'afa. Wassalati wassalami ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam sayyidi shurafa wa alihi wa sahbihi ila liqa wa ba'd. فأقرأ عليكم نص الحديث الشريف الصحيح الذي اتفق على صحته عن أم المؤمنين عائشة أنها قالت: ما غرت على أحد من نساء النبي صلى الله عليه وسلم ما غرت على خديجة وما أدركتها، ولكن كان يكثر ذكرها، وربما ذبح شاة فيقطعها أعضاء فيبعثها في صدائق خديجة، وربما قلت له كأن لم يكن في الدنيا إلا خديجة، فيقول إنها كانت وكانت وكان لي منها ولد، أو وكان لي منها ولد. Walezi wetu, walimu zetu, muniwie radhi nisitaje majina, lakini viongozi wetu wa chama na serikali, walimu zetu wa madrasa na wanafunzi wenzangu kwa ujumla, hivi hivi ndivyo alivyotaka mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndivyo apendavyo na alivyoashiria mwenyewe tuliyemkusanyikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumetakiwa kwa lugha fupi yenye maana pana tumnusuru Mtume Muhammad. Neno hili ukilichukua katika lugha ya Qur'ani ni pana mno. Kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maana yake ni kumtangaza, kumtetea, kufuata sunna zake, mafundisho yake, kusambaza sheria aliyoileta kutoka kwa Mola wake. Kiujumla ni kuiga mafundisho yake. Haya yote ni katika kumnusuru, na Allah akalifanya jambo hilo kuwa ni lazima. Mtume atangazwe, aelezwe, asifiwe, asaliwe, mpaka yule ambaye akili yake anajijua kuwa ni ndogo amjue Mtume Muhammad. Sambamba na hilo, kwa wale viburi wa kutekeleza wajibu huu, Mwenyezi Mungu katika kuonesha anakasirishwa kwa udhaifu huo, uzembe huo na kiburi hicho, akatumia lugha ngumu. Dakika 10 alizosema MC kanipa dakika 10 na kanisimamia hapa kukaa taki. Hebu twende katika surati Al-Hajj aya nambari 15. Allah anasema, man kana yadhunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya wal akhirah falyumdid bisababin ila as-samaa thumma liyaqta falyanzur hal yudhhibanna kaiduhu ma yaghidhu.
Ni wajibu kumnusuru Mtume, na kama utagoma ukahisi kwamba hilo zoezi ndio limefeli, sikiliza, Allah anasema man, uwe mnene, uwe mwembamba, uwe tajiri, uwe maskini, man sighatu min siyaghil umum, yeyote yule yadhunnu, anayedhani alla yansurahu Allahu fi dunya wal akhirah, eti kwa kususa yeye kumtangaza mtume, kumnusuru mtume, kwamba Mungu hatolifanya hilo, si duniani wala si kule akhira. Mungu mwenyewe atamnusuru hapa duniani na akhira, na nusra ya Allah kule akhira, ya duniani ndiyo hii. Yani unataka usitake, unaona namna gani watu wanavyomzungumza Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu amelipenyeza hilo suala la kumpenda na kumtangaza katika nyoyo za watu aliowateua. Ukigoma wewe, hakuna kitakachopungua. Na kule akhera Mwenyezi Mungu katika kumnusuru na kumpa ushindi Bwana Mtume Muhammad akajaalia yeye ndiye mwenye shafaatul udhma. Allah akajaalia kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna atakayetanguliza kidole chake, sio mguu, japo kidole, kuingia peponi bila ya yeye kwanza. Sasa yeyote anayedhania kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatomnusuru, hatomtangaza, hatomnyanyua mtume wake Muhammad fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu anasema, lugha kubwa anatumia, falyumdid bisababin ila samaa. Na wenyewe Waarabu wanatumia kila kilichokuwa cha juu wanaita samaa, ai saqfa baiti, atungike kamba kule, thumma liyaqta, kisha ajinyonge afe. Suala la kumtetea mtume kama unaumia nalo, Allah anasema falyumdid bisababin ila samaa thumma liyaqta, kufa wewe jinyonge, hakuna hasara itakayotokea. Ukifa falyanzur hal yudhihibanna kaiduhu ma yaghidh, kisha atazame afikiri, kashakufa. Ile donge lake la kunusuriwa na kutangazwa mtume lililokuwa linamsumbua, chuki yake na donge yake inaweza ikamaliza na kuondosha zile hasira zake za kumchukia Mtume Muhammad. Ndugu katika imani, huu ni wajibu, na Allah hakufanya hili isipokuwa kwa maslahi yetu sisi. Akapenda Mwenyezi Mungu atunyanyue daraja, atufungulie milango ya riziki, atufutie dhambi, iwe sababu ya kwenda peponi. Ndo akaliweka hili kwetu. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna kinachozidi, na Mungu mwenyewe anaweza. Tumepewa sisi tulifanye ili tuongeze uzito wa mema yetu. Toeni pesa zenu kwa ajili ya dini ya Allah, toeni pesa zenu kwa ajili ya Mtume Muhammad. Punguzeni usingizi wenu kwa ajili ya Allah, punguzeni usingizi wenu kwa ajili ya Mtume Muhammad. Ishara, ishara. Ikiwa unaumia, unatafuta dalili, pengine ziko nyingi, lakini nakupa nyepesi sana. Kule kumtajataja sana ni ishara ya mapenzi, na hili tumelisoma kwake mwenyewe Mtume Muhammad. Chukua hadithi iliyokuwa katika Sahih Bukhari ambayo nimeisoma punde tu. Mama Aisha anasema, katika maisha yangu sijapatapo kuumia nafsi na kumuonea wivu mke yoyote katika wakeze Bwana Mtume Muhammad, kwa namna ambavyo nilikuwa ninaumia na wivu kwa mke anaitwa Mama Khadija. Nilikuwa na wivu naye kweli kweli. Anasema, akasema pamoja na wivu huo mimi sikubahatika hata kumuona huyo Khadija yupoje, simjui, lakini nilikuwa na wivu naye. Kwa nini? Walakin kana yukthiru dhikraha. Anza hapo, pigia mstari. Walakin kana yukthiru dhikraha. Nilimjuaje? Mtume mwenyewe alikuwa anamtaja sana Mama Khadija.
Alikuwa karimu sakhia.
Mama Aisha alimjua Mama Khadija kwa sababu Mtume alikuwa akimtaja sana, na utajo huu ni kwa sababu ya kuchunga thamani yake na mapenzi yake kwa Mtume Muhammad. Akasogea mbele akasema, warubbama dhabaha shatan fayuqatti'uha a'dha'a. Majazi hiyo min dhikri al-ba'd wa iradati al-kulli, sio lazima mbuzi. Inawezekana ilikuwa mbuzi, kondoo, ng'ombe, na huenda wakati mwingine Mtume alikuwa akichinja wanyama alafu anamkata vipande, anaweka mafungu, anawaita watu, fayabathuha fi sadaiqi Khadijata. Dakika 10 haitoshi kusema kwa nini katumia fia kusema ila. Tutawaachia kina Sheikh Subki huko darasani watasema kwa nini fayabathuha fi na wala sio ila. Fayabathuha fi sadaiqi Khadija, homework kwa vijana wenzangu. Alafu yale mafungu wanapelekewa kwa shoga zake Mama Khadija, mpaka alikuwa anasema kaannaha lam yakun fi dunya illa Khadija, mbona unampenda sana kama vile dunia mzima hakuna mwanamke mwingine zaidi ya Khadija. Ongezea, piga mstari hapa mbele, innaha kanat wa kanat. Kwa nini namtaja sana? Innaha kanat wa kanat. Tafsiri nyepesi, alikuwa na yake kwangu yaliyompelekea Mtume amtaje sana Mama Khadija. Khadija alikuwa na vitu anavipata Mtume kutoka kwake. Suali, vitu alivyovipata Mtume kwa Mama Khadija mpaka anamtaja sana, na vitu anavyovipata Waislamu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uzito umezidi wapi? Wewe usingejua kutawaza msalani kama si Mtume Muhammad, usingejua usafi kama si Mtume Muhammad, usingejua heshima ya wakubwa kama si Mtume Muhammad, usingejua kunawa wakati wa kula na baada ya kula kama si Mtume Muhammad. Kama Mtume alimtaja sana Mama Khadija kwa sababu hizo za mapenzi na yale mazuri aliyoyapata, basi sisi natakiwa tutaje zaidi alivyotaja Mtume kumtaja Khadija, sisi tumtaje sana Mtume Muhammad. Ya badratan min haza kulla kamalin madha yu'abbiru an ulaka maqali anta alladhi ashraqta fi ufuqi alula famahawta bil anwari kulla dalali wa bika istanara alkawnu ya alama alhuda bin nuri wal in'ami wal ifdali. Ukigoma, ukiumia, niseme kama alivyosema Amash, kanatikhin sakhratan yawman liyuhidaha falam yadirha, ukipenda soma falam yadirraha wa auha qarnahu alwailu. Inakuwa sawasawa unaichukia Mtume kutangazwa ni sawasawa na yule mbuzi wa porini aliyokaa mlimani siku moja akaamua mlima kuutia kichwa ili uanguke. Kanatikhin sakhratan yawman liyuhinaha, ili yaumegemege vipande kwa kutia kichwa. Falam yadhirha, hakufanikiwa chochote. Kilichofuata wa auha karnahu lwairu, alizivunja na kudhoofisha tu pembe zake yule mbuzi. Wewe ukichukia kwa Mtume Muhammad, wengine watafanya. Nikae chini, nikae chini. Mtume atangazwe, anusuriwe, zifundishwe sira zake, maisha yake, suna zake, kila kitu katika maisha ya Mtume kwetu sisi ni dili. Tembea ya Mtume kwetu ni dili, kula ya Mtume kwetu sisi ni somo pia, lakini cheka ya Mtume kwetu ni somo, mpaka kasiriko la Mtume Muhammad kwetu ni somo. Vipi Mtume aliishi na maadui? Vipi Mtume aliishi na wale ambao waliomjua? Msikitini wanapatikana wachache. Tusipofanya hivi, nyie msiokuja msikitini tunakupatani wapi? Mlipo tupo, wanasema kina mzee Kinana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.